Mwenye wivu asijinyonge, ila apigwe shoti afe. King'asti wangu yuko hapa hapa, usinishike bega niache, nakupa yote mumunya, utamu wa pipi mate. Baby, kwa mapenzi uko chuo, haupo tena kindergarten. Katika mziki wangu namwangalia mtu ambaye anaitwa RAYVANNY. RAYVANNY ambayo anaimba ngoma ambazo zinanipa motisha mimi. Yeah, ananimotivate kwa mziki. Wow. Mi ni big fan wa Chui. Yeah. Kwa hivyo kama natazama video hii, I'm your big fan RAYVANNY. Yeah.
Hello guys, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Of course I'm a boy Valley Boy ndani ya Classic TV Online and kawaida kama ndio mara ya kwanza unapatana na sisi, make sure na subscribe, bonyeza alama ya kengele, alafu mwisho kabisa, iwapo video yetu imekufurahisha, like video yetu, alafu drop comment yako hapo kulingana na video yenye utakuwa umeona. Lakini kikubwa, make sure na subscribe for more update and remember Classic TV, we are the best. Na leo katika mitaa bana, nimeweza kutembea tembea hivi nikapatana na jamaa fulani hapa hivi, unaona jamaa bana kumekula gym, jamaa ako fiti, Gladys ko fiti bana. Anapiga mziki, kwa hiyo bana nataka tuongee na story mbili tatu kuhusiana na mziki wake, anafanya mziki wa aina gani na shughuli mingi kuhusiana na mziki. Kwa hiyo bana make sure na subscribe na uanze na sisi, alafu mwisho wa video like na drop comment yako hapo. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Utakuwaje?
Niko poa mimi.
Mimi nimekutafuta kwa siku nyingi, unajua kuna clip fulani hapo hivyo niliona unapiga mziki pale ya nikaona acha nikutafute kidogo tuongee, itakuwaje?
Ya, niliona pia nilikuona tu pia pale hivi nini Classic TV, nikaona unafanya ma interview ya, nikaona pia ni poa nikutafute pia ya, na saa tuko hapa tumepatana, ni kitu poa ya.
Sasa maisha inakupeleka aje? Labda kwanza, unajua kwanza tuanze na economy kidogo, labda maisha inakupeleka aje kulingana na hii economy, kubalance maisha, mziki yote pamoja?
Maisha inanipeleka ni ngumu, lakini inabidi tu unang'ang'ana tu unajitolea ya.
Pole pole tu.
Pole pole tu ya.
Sasa labda tuambie, unajua kwanza kuna mwenye hakujui pale, ndio mara ya kwanza maybe anakuona, hajaona maybe kazi zako katika mtandao wa YouTube ama popote, hajaona clip zako za music. Labda kwanza kabisa tuambie, labda we ni nani, unafanya mziki wa aina gani, na pia ya vitu kama hivyo, jina hapo, kama umeoa, shule, vitu kama hivyo.
Kwa majina ni J Babli kwa wale wanijui hapo hivyo ni YouTube ya utanipata kaa J Babli. Ya niko shule bado, niko form 3 ya nang'ang'ana tu na maisha ya.
Uko shule, uko form 3.
Ya.
Sasa mziki na shule kwanza, hebu kwanza tuanze hapo, mziki na shule una balance aje?
Unang'ang'ana tu kwa kuwa kuna masaa ambayo unakuwa free, so inabidi tu na unaandika ngoma kiasi ukiwa free, usifanye nini lakini.
So unataka kusema ukiwa free po shule, hiyo free time unachukua kuandika ngoma zako?
Yeah. Yeah. Yeah, natumia kuandika ngoma kwa maana siwezi kaa hivyo tu bure. Yeah, hiyo ndio wakati ambao natumia kuandika ngoma. Yeah, na ambazo ngoma ambazo natoa ni bongo music yeah.
Sasa hapo shule we unasoma the same time unafanya music, si ndio?
Yeah.
Imewahi tokea labda mwalimu akasema huyu kijana siku hizi performance imerudi chini kwa sababu kila saa mziki, kila saa mziki, labda imewahi tokea kitu kama hiyo?
Ah, haijaitokea kwa kuwa mwalimu hadi mwenyewe hajui kwamba naimbanga, hajui, hana habari.
Ajui kabisa, ajui.
Yeah, hajui. Yeah.
Okay. Haya, sasa basi tuambie hebu safari yako ya mziki, labda umeanza kuimba lini, unapiga mziki wa aina gani? Vitu kama hivyo, mziki ulianza lini, yani kitu kaa hiyo.
Mziki nimeanza 2019, nimeanza na genge, ya nikasukuma sukuma genge kiasi. Saa nikaona genge iko poa, lakini nikaona tu nijaribu kitu ingine, nikajaribu saa love songs ya, na ndio nachapa saa hii. Lakini pia bado genge naweza chapa. Hakuna ngoma siwezi chapa mimi yote ile.
Kwa hiyo sasa ukatoka kwa gengeton music ikabidi umemigrate to bongo, yani Swahili music za kawaida.
Yeah, lakini pia genge mi nini, mi huchapa genge pia.
Sasa fanyaje? Before hata tuendelee, kamera ndio hii, mic ndio hii. Fanyaje, kitu ya kwanza, hebu tupatie ngoma moja kale yenyewe unaitambua kwa ngoma zako zote tujue.
Ngoma moja nawapatia ngoma ambayo inaitwa Love ndio latest, ni one month ago. So mkisikia iko poa imewabamba, muingie tu pale YouTube muiangalie. Okay. Ati mara ya kwanza usoni sikuwahi kufikiria, ulegevu moyoni twavuta na hisia, ukakwamiaga moyoni.
Nikaogopa kukuambia vile najihisi unani, yeah.
Ai, sauti yenyewe iko sawa kabisa, eh?
Yeah.
Sasa ngoma hiyo labda uliandika, labda unajua mtu anaamka, unaweza andika wimbo kulingana na situation fulani. Labda wewe uliandika mbona nini, yani nini ilikufanya ukaandika wimbo huo?
Hiyo wimbo ni rafiki yangu fulani tulikuwa naye, alikuwa anaimbia dem yake, so akaniomba collabo ya tukapiga tu, tukaipiga tu tukiwa pamoja, tukashirikiana, yeah.
So ilikuwa ni collaboration ya watu wawili ama?
Yeah, watu wawili.
So music zako unatoa na studio ama unatoa na simu?
Natoa tu na simu. Narekodi tu na simu.
Simu.
Yeah.
Sasa how, hebu kwanza tuambie music yako unarekodi aje na simu kwanza, at least maybe kuna mtu wako hapo anafikiria labda lazima aende studio ndio atoe ngoma yake, lakini umesema unatoa na simu. Hebu kwanza tuambie siri yako ya kutoa na simu. At least huyo mtu anakuona hapo anasema, "Ah, sio lazima hata niende studio, naweza anza na simu."
Okay, kwa simu utaingia tu hapo Play Store, udownload app inaitwa Voloco. Ya, ama uko na, kwa kuwa mi natumia nini sana, natumia hii microphone ya studio, niko nayo hiyo. So natumia hiyo. Ya, Voloco una download, inatumika tu, ni rahisi kutumia. Yeah.
So kama uko hapo by the way na unaona ati lazima una pesa za kwenda studio kwa sababu unasema maybe lazima niende studio ndio nipate pesa, niende sijui nifanye nini ni record. Jay amekuambia download Voloco app hapo hivyo kwa Play Store, ndio?
Yeah.
Hapo kwa Play Store make sure una download Voloco app. Enda tafuta vitu zako hapo hivyo, utapata utarekodi muziki mzuri na utafanya ukipost before ukitafuta pesa za muziki, au sio?
Ndio, ndio.
Ehe. Sasa labda umeweza, so far uko na nyimbo ngapi hivi?
Nyimbo niko na nne sasa hivi.
Nne, album, EP ama single single?
Single single.
Single.
Yeah.
So labda katika matarajio yako maybe ya mziki, labda tuseme tuko mwezi Julai, labda next month ama miezi before this year, labda unatufanyia nini?
Mipango niko nayo mingi, kwa nimewapangia mambo mazuri sana.
Kama gani? Unajua unaweza tuambia umetupangia mambo mazuri lakini hutuambie, hebu tuambie ni kama mambo gani?
Okay, mambo nimepanga, niko na ma collaboration, niko na mangoma zingine kalikali zinakuja yani. Yeah.
Kolabo labda kwa, hebu kwanza tuambie kolabo hizo ni ngoma za aina gani? Gospel ama bongo music, love song?
Bongo music.
Bongo music.
Yeah.
Na hizo collaboration zinatolewa wapi? Bado kwa simu ama ni studio?
Simu tu.
Simu.
Yeah.
Kwa ngoja, unatoa hizo ngoma na watu gani? Hebu niambie wasanii wenye wako kwa hizo collaboration.
Collaboration kuna huyu mmoja anaitwa Mike Easy. Nilikuwa nimemuona pia kwa show, kwa hii show. Yeah.
Oh, Mike Easy. Oh, by the way nimekumbuka. Kuna interview, by the way kuna interview tuliifanya na Mike Easy. So sijui kama utaenda hapo hivyo YouTube at Classic TV Online. Tafuta hapo chini utapata kuna kijana fulani hapa hivi, kijana ameunga hivi, anasema anaitwa Mike Easy. Tukafanya naye interview kidogo. So make sure unaenda hapo unaangalia pia, alafu make sure una subscribe kwa channel yetu at Classic TV Online. So vitu kama gani labda challenges unazipata katika muziki wako?
Challenges ni mob kwa kuwa bado kwa mziki inatakikana pia pesa bado. Kwa ile video inatakikana pesa, so inabidi nang'ang'ana kwa kuwa mi sifanyi kazi, so nang'ang'ana tu mdogo mdogo, kidogo napata naweka, ya ndo hiyo kitu inafanyika.
Na so far nyimbo zako zote ziko na video ama zote ni audio?
Kuna ziko na video na pia kuna za audio.
Za video ni ngapi?
Za video ni mbili.
Alafu zingine mbili za audio.
Yeah.
So vitu kama labda unajua kuna mtu anasema labda in the next 5 years nataka kuwa mahali fulani. Wewe like 5 years labda unajiona unataka kuwa place kama gani?
In the 5 years, in the 5 years nataka kuwa mtu, yani mtu anajulikana yani, mtu anachapa huko mtandao, yani kwa mtandao mi ndo.
Yani kama ni kutesa ni kutesa, kama ni ngoma ni ngoma unaachia kila time, eh?
Yeah.
Yani vitu kama hizo ndio unaweza taka lakini sasa umesema uko shule, si ndio?
Sasa niko shule.
Na kawaida ukiwa shule kuna changamoto zenye wewe utapitia kama msanii kwa sababu at the same time unasoma, at the same time pia inafaa uandike ngoma, si ndio? Na at the same time unaona huna kazi, uko shule. Labda unaweza taka mtu akusaidie na nini maybe kufanya ngoma zako ziende ama kufanya ngoma zako zinakuwa time to time.
Oh, mi sitaki mambo mingi. Ambacho nataka ni subscribe pekee na like, ya kitu kaa hiyo ndio support nataka peke yake.
Subscribe, like, vitu kama comment.
Share, yeah, na yeah.
Na labda imetokea maybe mtu anakuambia ngoma yako iko kali.
Nataka nikusimamie hivi na hivi. Utakataa na unataka juu wewe unataka subscribers?
Sitakataa, sitakataa. Ai, sitakataa.
Huwezi kataa?
Siwezi kataa. Pia hiyo inatakikana pia. Yeah.
So kwa hiyo mtu akisubscribe, alafu after kusubscribe pia akianza kuwa na support yote kama pesa hivi, anaweza kupeleka studio pia, iko sawa.
Yeah, iko sawa, haina shida hiyo.
Na Kikubwa wewe kabisa, kikubwa wewe unataka pesa au unataka tu support muziki wako uende?
Mimi nataka tu support, support peke yake. Support ndio kitu cha muhimu ambacho mimi nahitaji. Yeah.
Sasa na sasa hivi nikuulize, labda saizi unatembea, unajua kuna labda mtu ukifanya kitu kama mchezaji wa mpira hapo anaweza kuambia, "Hey, mimi na mchezaji wangu mimi napenda Ronaldo huko, naweza taka kuwa anacheza kama Cristiano, Messi huko, kina Mbappe, Olunga." Labda wewe unamwangalia nani katika muziki wako?
Katika mziki wangu namwangalia mtu ambaye anaitwa RAYVANNY. RAYVANNY ambaye anaimba ngoma ambazo zinanipa motisha mimi. Yeah, ananimotivate kwa mziki.
Ngoma kama gani yake unaipenda?
Kuna Weweseka. Yeah.
Hebu kwanza tuchapie anything about Weweseka kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui. Ama unaijua ama wewe fan wetu unaijua? Mimi sijui Weweseka kabisa. Hebu wewe tupigie.
Okay, kwa hiyo mwenye wivu asijinyonge ila apigwe shoti afe. King'asti wangu yuko hapa hapa, usinishike bega niache, nakupa yote mumunya, utamu wa pipi mate. Baby, kwa mapenzi uko chuo, haupo tena kindergarten. Marashi ya pendo amechanganya na tangau, toto kama Sida Karoli anavyochambua karanga na simwachi nampenda, yapete michanda LOVE I love you kama Kasimu Muganga, presha inapanda, presha inashuka, wanaovimba watapasuka, nikikuposti namba insta patachafuka. Yeah, iko hivyo.
Hiyo ndio, oh, unajua hiyo wimbo nimeisikia lakini sijaijua kama inaitwa wewe. Umesema ni Weweseka.
Weweseka.
Eh, umeimba mpaka nikasema oh, RAYVANNY huyu ama tukuite Chui Junior.
Yeah, Chui, mnaweza niita Chui Junior kwa kuwa mi ni big fan wa Chui. Yeah. Kwa hivyo kama natazama video hii, I'm your big fan RAYVANNY. Yeah.
So guys, anyone who is watching this video, and I hope maybe RAYVANNY anaweza patana nayo. So if you're watching this video guys, make sure bana, hata kama ni clip, take a short clip, share it. Unaona huyu kijana ni shabiki mkubwa wa RAYVANNY, so share it. Unaona hadi bana naangusha watu wangu bana. Hey, ni So share hii clip kwa watu tofauti tofauti, at least huyu kijana bana aweze kutoka, kwa sababu ni mziki na amesikia na sauti nzuri sana katika uimbaji wake na vitu vingi sana.
Kawaida.
Kwa hiyo subscribe kwa channel yake inaitwa J Bubbly pale YouTube na Facebook.
J Bubbly. Facebook sijaingia bado.
Hujaingia na pale Instagram?
Instagram ni J Bubbly bado.
Na labda namba yako kwa mtu anaweza taka maybe kufanya kazi na wewe collaboration na yeye na maybe haja access kwa kupata kwa Facebook, labda namba yako ya simu hapa ya WhatsApp.
Namba ya simu nitakupatia uta
Sawa sawa. So guys, nitachukua namba yake alafu niweke hapo chini, ama hata unaweza soma. Unajua kuna mtu anasema hadi si angesoma tu. Isome.
Oh, nisome tu. Ni 0710 437 9324.
So ni 0710
437 9324.
So guys, kama hiyo namba itakuwa imekupita, nitaiweka hapo hivyo chini kwa screen, alafu uchukue hiyo namba, unaweza mchat pale muone kama mnaweza fanya kazi, na bado unaweza tutafuta sisi, tunaweza kuconnect na yeye, na pia kuna show bado ni nyingi by the way, kuna watu wengi sana tutafanya show na wao, na kumbuka ndio tumeanza show, tumekuwa break kidogo for a long, hadi watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza by the way ulienda wapi, na among those people by the way alikuwa Uje.
Yeah.
Kuna time Kuna time nilikuwa nimetulia hapo hivyo, ndio sasa nimefungua nika niaje bro, sijui nini nini nini, long time au post video, nikamwambia ni shughuli tu, lakini finally tumepatana, kila kitu inaenda vizuri.
Sana.
Na labda Jay nikuulize, labda unajua kuna wasanii wengine ama watu wengine huwa napatana nao huku nje, mtu anakuambia mimi saizi siwezi fanya muziki, labda nijiweke katika recording label kubwa ndio niweze kutoboa katika muziki. Labda umeisema labda ukiweza kuwekwa kwa recording label hapa Kenya kama Saldido Entertainment, Justin Love Music ama EMB Record. Umefikiria labda ukiwa kwa hizo MB Records ama hizo recording label ndio unaweza fanya vizuri kwa muziki?
Na nishaifikiria kwa kuwa unajua kila mtu anawazanga mema katika maisha yake. So mimi nishaifikiria nikaona nikiweza ingia maybe EMB Record ama Saltido naweza yani
Inaweza kufanya like sasa inaweza kufanya ukabadilisha maisha yako.
Yeah.
Sasa recording label gani yenyewe unasema, ah, hapa hivi bana nikiweza pata chance hapa hivi naweza chukua hii na niache hii? Labda comparison yani between hizo tatu, kuna Saldido Entertainment, alafu na kuna Justin Love na EMB. Labda ile yenye unaona hapa nikiingia kabisa muziki wangu unaweza fika mbali kupita hii ingine, labda ni gani?
EMB Records.
EMB Record.
Yeah.
EMB Record inakuanga na Bahati.
Yeah, Bahati.
Mbona sio Justin Love Music na mbona sio Saldido?
Kwa kuwa mimi sana sana nasikizana ngoma zake Bahati, pia zinanimotivate sana. Ndio maana EMB Records pia, yeah, inanimotivate pia.
Labda kitu moja kwa Bahati, labda unaweza taka kumwambia, maybe anaweza kuwa unajua una post video lakini hatujui nani anaona.
Naam.
Labda pia ni mmoja wao, labda kitu message kwake.
Message ni kuwa Bahati, kama unaweza tazama hii video, ningeomba sana support. Pia ningeomba collab ama ungekuwa pale unatazama video tu ya collab sana sana.
Ngoma yake gani unaipenda?
Ngoma ya Bahati ni Mai Abebo, inaitwa Abebo.
Oh, hiyo ni mangazi Maya Bebo.
Yeah.
Oh, kitu kama hiyo.
Yeah.
Unaipenda?
Yeah.
Okay, nadhani labda ameiona. Na sasa hivi je, yuko form 3, si ndio? Na labda una miaka mingapi?
Nina 17 years.
17 years. Labda katika mziki wako, katika your age of 17 years, ambapo umesema ulianza mziki ukiwa 2019, 2019 huko. Labda hiyo distance alafu umefikisha sasa miaka 17. Kuna kitu ambacho labda umekipata kwa mziki ambacho ulikuwa unasema siku moja nitakuja kukipata nikifikisha miaka 17?
Bado sijapata kitu chochote, lakini na hope tu nitapata tu.
Labda ukifika 20 years labda unaweza taka pia uko umefika wapi?
Nikifika 20 years naweza taka kuwa nimefika pale pahali ambapo yani kama yani pahali najulikana kiasi, mziki wangu umesambaa, yeah. Ndio hiyo.
Sawa sawa, hiyo bado inaweza kuwa pia sawa. Sisi tuko hapa kwa sababu ya support yako na pia mziki ukitaka kutoa mdo, wewe niambie, unakuja. Tunajua bana, hata tunakusaidia kushare link yetu hapo. So guys man, hapo hivyo kwa YouTube channel yetu tembelea hapo kwa community utapata link ya J Bubbly, alafu make sure na subscribe. Alafu usikumbuke behind the camera kuna Crazy KK, the craziest, the craziest. Kizungu sisi tulikosea wapi J? Ndio maana hata unaimba Kiswahili.
Naam, lakini nachanganya pia kizungu.
Kizungu sijui hadi hebu nirudie. Hapo behind the camera kuna the craziest guy, Crazy KK. Pia unaweza fika katika channel yake @CrazyKK. Subscribe, utapata comedy nyingi. Au ukiboeka watch, mtu ako hapo anakaa mchawi, anakimbia kimbia huko kama mchawi. Make sure na subscribe pia kwa channel yake hapo mkuu, na pia kama uko hapo hivyo labda unataka kufanya kazi naye katika comedy pia, make sure na mDM hapo namba yake, nitakuwekea hapo hivyo namba yake. Hata ako hapo by the way, maybe at the end of the camera, labda at the end of the video mtaongea naye kidogo mbili tatu, mjue kunaenda aje. Sasa umesema tunategea ngoma ingine mwaka gani? Mwezi gani?
Ngoma inaweza toka hadi next week, inaweza toka hadi leo. Kwa kuwa mimi nimewaandalia mambo mema kwa wale ambao wamesubscribe. Kama hujasubscribe tafadhali fika huko usubscribe. Yeah, nimewaandalia mambo tu mema. Inaweza toka next week.
Labda utupatie ka leakage hapo hivyo, leakage, kuna sauti ya mrembo hapo ama
Ala, ina.
ni wanaume?
Yeah.
Ah, labda ngoma moja hapo tusikie kionjo.
Kwa sasa sitapeana.
Au utapeana, tungoje.
Yeah, ngoja.
Tungoje.
Yeah.
Na labda hiyo side ingine labda kuna kitu hapa Kanairo tunaambiwa bana, kinembe. Hiyo side ingine uko na mtu wa mtu hapo. Unajua hii baridi sasa unaona najaribu kidogo hapa.
Mtu sasa hivi, mtu acha niseme sasa sina.
Sasa una.
Yeah.
Sasa unaandikaje love song bila mtu?
Ah, mtu tu yani niko hivyo tu free. Yeah, nataka tu nakaa hivyo mara. Yeah, nataka tu nakaa hivyo sometimes.
Na pia uko shule.
Kwa kuwa nataka kufocus. Yeah, ukiwa na ule huwezi focus sana.
Ah, uko sure?
Yeah, huwezi focus.
Nani umeona alishindwa kufocus?
Mi naona tu huwezi focus. Kwangu mi siwezi. Yeah.
Okay, lakini pambana pia na masomo, so pia masomo ni muhimu like na ukiwa shule hapo hivyo ukiboeka, wapigie mistari, ingia staff room, walimu nini mmekaa huku, washtue kidogo na mistari mbili tatu hadi wanachangamka kidogo.
Kwa mimi.
Yeah, na labda show
Show nimepiga moja ya genge.
Ya Gengeton uliipigia tarehe ngapi bwana? Hadi huku niambia nikuje hapo kwa show nichukue video kidogo nione vibe ya watu hapo.
Ilikuwa kitambo kitambo, siwezi kumbuka tarehe lakini ilikuwa kitambo. Hapa ilikuwa Hapa ya Mahiga, ama unapajua hii shule ya Mahiga.
Oh, Mahiga, ukienda iko Kahawa West, ukienda Kamiti, hiyo side ya Kamiti.
Yeah.
So show, hebu tuambie kwanza show ilikuwaje?
Show ilikuwa poa, juu ilikuwa first time nilikuwa naogopa ogopa kiasi, lakini nilifaulu. Yeah.
Vibe ilikuwa ya kutosha.
Yeah, ilikuwa ya kutosha juu tulikuwa wengi. Unajua sijaingia stage mimi.
Sound ilikuwa aje?
Sound ilikuwa tu poa.
So hiyo ndio labda show ya kwanza ambayo umeweza kufanya tangu uanze muziki?
Naam.
Na ikakupokelewa vizuri?
Yeah, iliniendea tu poa.
Na labda pale shule umewahi show yote pale shule, maybe talent hapo hivyo, talent show hivyo?
Shule bado, kwa kuwa shule bado hatujaanza hizo manini, kwa mambo yale yalikuwa ya corona, unajua tu.
So ni walimu bado, lakini si serikali ilikuwa imesema tunaweza rudisha. So ni walimu bado wamesema isikue, ama ni nyinyi wenyewe bado hamjaiset?
I think no, ni our principal ako nyuma sana.
Kwani ni wa wapi bana?
Huyo hadi sijui, sielewi.
Labda kuna mtu maybe anataka kuja shuleni, maybe kutembea huko, maybe iko wapi?
Ai,
ama tuachane nayo. Tuache hii iko private.
Eh, hiyo iko private.
Oh, sawa sawa bana bro. Wewe piga mziki wako bana, sisi tuko hapa kwa sababu ya support. Unajua bana, hata kama ni wewe bana uko hapo na unataka kupiga interview na sisi bana, namba yangu iko hapo hivyo 0742564318. DM hapo hivyo tupige interview, life story yako. Si lazima ikuwe music, unaweza kuja hata maybe ni umeamua kufanya story nyingine, maybe heartbreak. Unajua sometimes man, yeah, anything you want to share with us, by the way, DM me hapo Instagram @valleyboy_254, Facebook @valleyboyke. Alafu pia WhatsApp namba nimepeana pale. Make sure unanitafuta, tunapiga story mimi na wewe, story mbili tatu hapo tunapost, sijui itakuwaje. Lakini kikubwa kabisa make sure una subscribe kwenye channel yetu at Classic TV Online. Lakini pia usisahau ku comment hapo hivyo na kushare video zetu. So bro, tukimalizia interview bana, maybe kitu ambacho nataka kuambia mashabiki wako wenye wanakutazama pale na pia wale ambao pia hawajakupata lakini watakupata maybe kupitia hii video, labda unataka kuambiaje?
Ningetaka kuambia asanteni sana kwa kwenye tumefika. Ya, kwa wenye hawajafika bado, unaweza endelea kujifikisha huko. Huko ni nyumbani kwa watu wote. J Bubbly homepage, mwingie huko, msubscribe, mcomment, mshare. Yeah.
Na subscribers una ngapi?
Subscribers niko 48 sahi.
Guys, by the way, hebu support huyu kijana. Unaona sauti nzuri, vitu mingi anafanya pale YouTube. So guys, fika pale YouTube at J Bubbly.
Bubbly. J Bubbly peke yake.
J Bubbly, subscribe kwa channel yake, like video zake, drop comment yako kulingana na video zenye utakuwa umeona zile ngoma zake, mpatie support ikiwezekana, share hizo video kwa page tofauti tofauti, at least asonge bana, afike hata ikiwezekana nikiupload hii video hivi, hata kama ni within 24 hours, mfikishie hata kama ni soo moja, atakuwa ame appreciate. By the way, itakuwa support kubwa, lakini kikubwa usisahau kusubscribe watu wangu, support, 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 sababu hujui kama next ni wewe nitakupata, nikwambie bana, kuja hapa tupige story mbili tatu kuhusiana na muziki wako ama comedy yako ama anything unapitia pale, labda unataka ifike mbali. So guys, make sure una subscribe, eh? Alafu kingine labda?
Kingine cha muhimu ni kwa kuwa wale wasanii ambao umesema wana matatizo ya pesa, ya, mnaweza tumia tu simu, kwa kuwa mi natumia simu na inatoa ngoma ambazo ni nyimbo mzuri, wewe umezisikiza, umezisikia.
Mimi nimesikia kabisa dini, nikaona, kwani bana hii studio inakaaje Classic, alafu bado nikaona yani kila kitu iko fiti kabisa, lakini pia hapo kwa beat unazitengeneza mwenyewe by the way ama?
Beat natumia za online, yeah.
So umesikia, by the way, people are using online beats, so go there, download any beat yenye unaona iko poa, eka mistari yako hapo hivyo. Umeambiwa app ni Voloco, ingia hapo by the way. Don't wait ati unangojea pesa za studio. Pesa hazitoshi msee, pesa hazitoshi na vile saa hii kuna economy mbaya kabisa. So wewe enda pale download beat yote, piga mziki, post pale, nitumie ikiwa poa, unanitumia hadi location yako, tutatafutana, tutatoa content zetu, tunapost pale. Watu watatu wawili wakipenda, wakisubscribe, ni effort kubwa, lakini kikubwa tusapotiane moja kwa moja. So tukimaliza show, tupigie, tumalizie show hata na burudani moja hapa, ile kali yenyewe. Sasa unasemanga hii, hii nayo bana, nikipata chance, hii ndio ngoma ya kwanza kuiperform.
Okay. Okay, this love is so sweet, so sweet with you. I like the way you dance with me. Ukinishika kwanza, ukinishika kwa bega, na kushika kiuno, and then we do it like before. Yeah, do it like before. My baby, take me slowly, slowly. Mambo ya spidi sijazoea. Take me slowly, slowly. Nichunge mwenzio nsijezima pressure. For you. For you I go die.
For your love, baby, for you.
So watu wangu, amekuwa J Bably kwenye show ndani ya Classic TV Online. Kuna kwa hivyo kwa hey, we, sijui leo nimekula nini. Kwa hivyo kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na sisi ama ndio kwa mara ya kwanza unaiona video yetu, make sure una subscribe, click notification bell icon, alafu drop comment yako hapo na tutakuwa tunaisoma. So let us meet next time. Sijui ni leo nimekula nini by the way. I don't know what's going on with me, lakini msijali, ni hivyo polepole tutakuwa tunazoeana polepole. Lakini kikubwa make sure una subscribe. Let us meet on the next video.